Hapa Awards tuko na waigizaji wetu wawili hapa. Dullvani, mpendeza sana brother.
Asante, sauti imenikauka sisi.
Pole sana. Dullvani bana. Dullvani bana, Dullvani. Mami, mambo vipi?
Safi.
Uko poa?
Iko poa.
Ya kweli haya?
Kuanzia mchana tulikuwa tunashuti siku kama mbili mfululizo.
Dullvani, hebu jitahidi kidogo bana, mashabiki zako siku nyingi wamemisi sauti yako.
Kidogo.
Okay. Dullvani vipi?
Fresh.
Uko poa?
Yeah, niko vizuri.
Mi moja ya vitu ambavyo vimenistua ni kwamba naona green green. Vipi?
Oh. Ndo mnatuambia kiukweli.
Bwana, ndo mnatuambia sasa hivi.
Yeah.
Kweli?
Yeah, ndo mnatuambia.
Ndo mnasema sasa hivi haki ya Mungu.
Muone kama Mungu hapo kuna kitu anataka kuzungumza na nyie.
Sisi marafiki, sisi ni ma BFF, kila mtu anajua. Kwa hiyo ameshatuzungumza na sisi muda mrefu sana.
Sawa sawa.
Yes.
Mambo vipi? Usiku ni usiku maalum kabisa wa waigizaji na nyote ni waigizaji. Mwanamke kwanza. Wanawake tuwape vipaumbele au sio?
Yeah, sana.
Una feel vipi kuwepo hapa usiku mami?
Kwanza najisikia raha kwa sababu one of our family amekuwa nominated na yuko ndani, so we are so excited na tunataka ashinde kwa sababu we both know Tin White ni one of the legend ambao wamefaa sanaa hii ya comedy wameitoa mbali. So asiposhinda hapo sisi tunafanya fujo, tunashusha kinyesi kimoja hapo, hamtoelewa. Yeah.
Unaamini ataweza kushinda kweli kutokana na watu ambao amepangwa nao kwenye category moja?
Of course, wewe mwenyewe niambie kuhusu Tin White. Wewe mwenyewe ongea bwana. Wewe tangu uko mdogo tu unamjua yule jamaa anachekesha. So I think ni muda wake na ni haki yake.
Okay.
Yeah.
Dullvani, vipi?
Naam. Kama kaa.
Hii na your kiss the side of the moon.
Yeah.
Naona unatupia sana siku hizi kaka.
Of course, yeah, na ukija kwenye matukio makubwa kama haya lazima upendeze. Alafu leo nimetaka niwe kitofauti kwa sababu nilikuwa najua suti ni nyingi sana. Kwa hiyo kunapokuwa suti nyingi ukiwa tofauti ndio watu wanasema yule nani tena. Kwa hiyo that's it.
Okay.
Yeah.
Bana, nadhani ya award tumeyazungumza sana, lakini nyinyi ni watu wa burudani, so tunaweza kuzungumza mambo mengi sana out of awards.
Yeah.
Vipi kakangu? Unaiona okay, time, okay, sawa. Lakini vipi unaionaje Bongo Flava sasa hivi kakangu?
Hey, mimi siimbi.
Hebu ngoja ngoja ngoja. Dullvani, subiri kidogo. Dullvani uimbi sawa. Tunajua kabisa uimbi. Lakini wewe umekuwa ni moja kati ya mashabiki wa Diamond Platnumz, tunajua hilo.
Of course.
Sasa kwa nini useme kwamba huwezi kuizungumzia Bongo Flava?
Sasa nizungumzie kwenye engo gani? Of course kama tunavyojua Bongo Flava inafanya vizuri na Diamond amezidi kuipeleka mbali zaidi na pia anazidi kuifanya iwe ngumu. Kwa hiyo watu tu wazidi kupambana ili na wazidi kufika kule. Mimi napenda kuona hivi vitu vinavyoendelea, wasanii wakubwa duniani wanafanya challenge za Watanzania, wasanii wakubwa duniani wanasupport muziki wetu. So mimi nakuwa excited.
Okay, bana, hapa kati kuna moja ya vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea mitandaoni bwana.
Naomba nikitoka.
Diona Ibra. Diona Ibra bwana, sikiliza.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.